Yeah, bana, story kubwa siku hii ya leo kwenye VOTENT ni kumuhusu mwanetu Roma Rhymes of Magic Attraction, mwanetu ambaye anatamba na ngoma yake mpya inayoitwa Nipeni Maua Yangu. Humo ndani kuna ile line ambayo inasema Mnyika anaacha glasi ya bapa mezani, anaenda msalani, anamwachia Mwigulu, anarudi anakunywa kwa amani. Bana, humo ndani kuna bonge moja la message ya kwamba siasa sio vita, ni kutofautiana kiitikadi ama kimtazamo tu. Ni mwendelezo wa ngoma za kiharakati kutoka kwa mwanetu Roma, ambapo kwa usiku wa kuamkia leo pia Roma ameweza kutoa maua yake akiwa huko huko maandishi matatu USA, kwenda moja kwa moja kwa wanaye ambao alishawahi kukaa nao kama kikao pale Namanga, boda ya Namanga ambayo inapatikana mpakani mwa Arusha pamoja na nchi ya Kenya, au sio? Na hiyo story yenyewe inasema kwamba Roma aliweza kuupata huu mstari miaka 5 iliyopita. Ilikuwaje? Ngoja nikusomee venye ambavyo ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anaandika Roma: Mnyika anaacha glasi ya bapa mezani, anaenda msalani, anamwachia Mwigulu, anarudi na anakunywa kwa amani. Akaweka vimoji pale, alafu akaandika NB. Miaka 5 iliyopita kwenye bracket akaandika 2017, tukiwa safarini njiani tunatoka Nairobi kufanya ile kolabo na Khaligraph, tunaenda Arusha kwenye show as Rostam, tukiwa na the late Musa Babas wa baba, akaweka kwenye bracket pale our father. Tulipofika Namanga, wahuni walitupokea kwa vibe sana, na pale pale kuna chimbo, nikakaa na wahuni na kuanza kupiga vombo, hashtag hiyo, huku wakinipa pole kwa matukio yaliyonikuta, you know that, kwenye bracket hapo akaandika you know that, na tukijadili mustakabali wa nchi. Basi katika kupiga vyombo na konvo na wahuni wale, hapo ndipo nilipoupata mstari huu na kuusevu kwenye simu yangu pasi kujua nitakuja kuutumia lini na kwenye wimbo gani. Final we here, hashtag nipe maua yangu, imekuwa blessed sana na wahuni wangu kutoka Namanga boda. Basi tuwape wahuni wote wa pale Namanga, and that's hip hop, au sio? Hii hapa ni message ambayo ameiandika kama caption Roma kutoka pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, akitoa maua yake ama akielezea maua yake kuhusiana na namna alivyoweza kupata mstari huo uliohusika kwenye wimbo wake mpya unaoitwa Nipeni Maua Yangu. Kama unavyojua, Roma amekuwa akijihusisha sana na nyimbo za harakati, hususan katika kukosoa mwenendo mzima wa serikali, ambapo mara nyingi anaonekana akiwa anakikosoa chama tawala. Utakumbuka mwaka 2015, ni miaka 7 by the way imeishapita hadi hivi sasa, aliweza kuja na kibao kinachoitwa Viva. Humo ndani pia kuna mambo mengi sana ambayo aliyazungumza moja kwa moja yalikuwa yanaikosoa serikali na mwenendo mzima wa serikali. Utakumbuka pia mwaka 2017 baada ya kutekwa aliweza kuachia kibao ambacho kinaitwa Zimbabwe, ambapo hivi sasa mjini YouTube kina jumla ya watazamaji milioni 3,900,000. Lakini humo ndani pia Roma alieleza harakati nyingi sana za namna moja ama nyingine mwenendo wa serikali inavyofanya kazi. Mwanamuziki kutoka kikundi cha Kikosi Kazi, ambayo ni grupu mojawapo pia la muziki wa rap au muziki wa hip hop hapa nchini kwetu, alishawahi kuimba mstari ambao unasema kwamba hip hop ni vile unavyoishi na rap ni vile unafanya. By the way, ndivyo ambavyo hata Roma Mkatoliki amekuwa akifanya. Ili iwe rahisi kwa mwanamuziki kuja na mashairi ambayo yataendana na walaji wa mwisho ambao kimsingi ndo audience au wasikilizaji wa muziki ambao anakuwa anauimba, lazima azingatie sana ni nini hasa ambacho audience wale wanakuwa wanakihitaji. Na ili uweze kuyajua hayo, ni moja kwa moja lazima ujihusishe kwa namna moja ama nyingine kuwafuatilia na kuweza kuelewa kwamba kitu gani mashabiki wanakipenda. Ndivyo alivyoweza kufanya Roma mwaka 2017 by the way, mara baada ya kupiga story na masela wa pale Namanga boda na kuweza kujua kabisa kwa namna moja ama nyingine kuna mstari fulani hivi ambao ameweza kuhusisha kwenye wimbo wake mpya Nipeni Maua Yangu, by the way, si ndio? Wewe pia unaweza ukatuambia kwenye comment njia gani nyingine msanii anaweza akaitumia kuweza kujua nini hasa wasikilizaji wake wa muziki anaofanya wanakihitaji kwa namna moja ama nyingine, tofauti na hii hapa njia ya kupiga story na wadau mbalimbali wa muziki aliyoweza kuitumia sawa muziki wa hip hop kutoka nchini Tanzania, ambaye kwa sasa yuko huko maandishi matatu nchini Marekani, ambaye anaitwa Rhymes of Magic Attraction. By the way ni Roma Mkatoliki ama Roma Zimbabwe pale kitaa cha Instagram. Mimi ni Mausha Purasa, this is VOTENT ya VOT Media. Hamasa ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kadhalika unaweza Ukatufollow kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram pamoja na Twitter ni VOT_media, kitaa cha Facebook ni VOT Media TZ. Habari njema ni kwamba pia VOT Studio kunayo ofa ya asilimia 50 kwa wewe mwimbaji wa muziki, iwe kwaya, iwe muziki wa bongo flava ama hip hop ama reggae na muziki mwingine wowote ule wa asili na vitu vingine kama hivyo hapo. Unaweza ukafika hapa ofisini kwetu, tupo Rozi, barabara ya kuelekea Chuoni Sauti Malimbe, opposite na uwanja wa jeshi MTC Mwanza. Ukifika hapa utakutana na producer Nungu pamoja na producer Magashi, wanaweza akakueleza namna bora zaidi ya kuweza kufanya nao kazi kwa punguzo la asilimia 50. By the way, na darasa la muziki pia linapatikana VOT Studio. Karibu uweze kuungana nasi kwenye familia yenye uchangamfu wa kipekee kabisa. Bye bye, tukutane next time.